بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa iliyopita tulizungumzia baadhi ya udhia Makuraish walikuwa wakimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na udhia wa Makuraish haukusimama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, bali ulisonga kwa masahaba wake zaidi zaidi ya yale tuliyotaja yaliyompata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi fulani lilikuwa kabila lake likisimama pamoja na yeye. Ama wengi katika masahaba, haswa wale ambao ni madhaifu, watumwa na wengineo, hao waliadhibiwa sana na Makuraishi. قال صاحب خلاصة النور اليقين: لما رأت قريش أن الرسول صلى الله عليه وسلم أصبح عزيزا محترما امتنعوا عن أذاه. Walipoona Makuraish kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni aziz watu wake, akiheshimiwa, wakawa hawawezi tena kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ingawa walikuwa wakifanya istihza na mambo mengine. Waaqbalu ala ashabihi bilidha, kawaelekea masahaba wa Mtume sallam katika kuwaudhi. Wala siyama almustad'afina alladhina la nasira lahum, hasa wale madhaifu ambao walikuwa hawana wenye kuwanusuru. فأخذت كل قبيلة تعذب من أسلم منها, kila kabila wakawa waadhibu wale waliosilimu katika kabila lao, bilhabsi والضرب والجوع والعطش, imma kwa kuwafunga au kuwapiga au kuwawacha na njaa na kiu, حتى صار الواحد منهم لا يستطيع الجوع ولا يدري ما يقول من شدة العذاب, mpaka kufikia baadhi ya masahaba wakawa hawawezi tena kusubiri kwa njaa waliokuwa wakiwekwa nayo, kiasi cha kuwa mtu alikuwa azungumza haelewi kile anachokizungumza kwa njaa na kiu waliowekwa nayo. Wa mimman udhibu, katika wale masahaba ambao waliadhibiwa, Bilal radhiyallahu anhu wa ardhah. Kana sayyiduhu Umayya yaj'alu fi unuqihi hablan. Bilal alikuwa Umayya ambaye ndiye anayemmiliki Bilal radhiyallahu anhu akiwa ni mtumwa, akimfunga kamba shingoni kama mfano wa mbuzi, kimfunga Bilal radhiyallahu anhu wa ardhah. Wayadfa'uhu ila as-sibyan yal'abuna bihi, kisha yompa Bilal watoto wacheze naye kama mnyama, wakimvuta kamba wakizunguka naye katika mji wa Makka. Wa huwa yaqulu ahadun ahad, azidishi zaidi ya kusema ahadun ahad. Nao ni tauhid ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada.
وكان يخرج به في الرمل الشديد الحرارة الذي لو وضعت عليه قطعة لحم لنضجت. Kawa atoka na Bilal akimweka katika joto na jua kali katika ardhi changarawe moto, lau kama nyama itawekwa itaiva. Akimlaza Bilal katika sehemu kama ile. Thumma ya'muru bis-sakhrati fatudha'u ala sadrihi, kisha amrisha jiwe kubwa sana liwekwe juu ya kifua chake. Thumma yaqulu lahu la tazalu hakadha wallahi hatta tamuta au takfura bi Muhammadin, hautawacha kubakia katika hali kama hii ya adhabu mpaka ufe wewe au umkufuru Muhammad. Wama zala kadhalika hatta ishtarahu Abu Bakr wa khallasahu, hawakuacha kumuadhibu mpaka siku moja Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akapita akawaona namna walivyokuwa wakimuadhibu Bilal, akamnunua akamwachilia huru. Wa Ammar ibn Yasir, na nitaeleza namna Ammar alivyoadhibiwa pamoja na wazazi wake, wa akhuhu wa abuhu wa ummuhu, wa Khabbab ibn al-Arat, Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu ardah, pia tutaeleza kisa chake namna alivyokuwa akiadhibiwa. Tukizungumzia orodha ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao waliadhibiwa ni wengi sana, lakini tutataja baadhi ya hawa masahaba na adhabu walizokuwa wakifanyiwa na Makuraish. Makuraish walibadilisha uslubu kila siku namna ya kuzuia watu kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Jahl idha sami'a birajulin qad aslama lahu sharafun wa man'atin, Abu Jahl akisikia kuna mtu amesilimu, lakini yule mtu ni mtukufu katika kabila lake, hawezi kukaribiwa, alikuwa akimfuata yule mtu akimtishia kwa maneno. Na huyu bwana alikuwa na uwerevu sana, mpaka wao wakimwita Abul Hakam, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita Abu Jahal. Lau kama ule werevu wake angeliutumia katika njia ya sawa, angelifuata uongofu, angelikuwa kweli ana hikma, lakini alikuwa ni jahil. Akimfuata yule aliyesilimu katika watu wenye uwezo, akimtishia namna atakavyoanguka kidunia, yani kuwa mali yako itafanyika kadha, biashara yako itakuharibikia, itakuwa hivi na vile, kwa sababu hawezi kumkaribia kwa kumuudhi. Na ikiwa anayesilimu dhaifan, ni mtu dhaif, dharabahu, humpiga yule mtu, kisha akamuadhibu kwa adhabu ambazo hazielezeki. Huu ndio ulikuwa mfumo akishika bendera yake Abu Jahal. Wakana ammu Uthman ibn Affan yaluffuhu fi hasirin min awraq an-nakhil thumma yaj'al ad-dukhan min tahtihi. Na Uthman ibn Affan aliposilimu, ammi yake akawa yomchukua amfunga katika mkeka, kisha atia moshi kwa chini, yani pumzi zake avuta moshi tu kule ndani, aadhibiwa. Ingawa leo kuna watu wajiadhibu wenyewe, uchukua ule moshi wakavuta wenyewe. Na kuna baadhi ya watu huvuta ule moshi wao wenyewe bila ya kuadhibiwa, hajiadhibu pole pole. Watu wa huku majengo wasema yuwafa mdogo mdogo, pole pole tu, kila siku shilingi 5 aichoma pole pole, karibuni wasikia na kensa, mara sijui ana nini. Almuhim, hii ilikuwa ni adhabu wakiadhibiwa nao masahaba wa Mtume sallam, wakitiliwa moshi na yeye amefungwa, hakuna sehemu ya kuvuta pumzi isipokuwa ni ule moshi ndio anaovuta. Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu wa arda, Huyu kijana kisa chake cha ajabu. Aliishi katika nyumba ambayo alikuwa kila anachokitaka katika dunia akipata. Ni mtoto aliyeishi kwa kuneemeka sana wakati wa jahiliya. Mus'ab bin Umair akipendwa sana na wazazi wake, na walikuwa ni matajiri sana. Hakuna anachokihitaji Mus'ab isipokuwa kiko chini yake. Aliposilimu Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa ardhah, na Mus'ab bin Umair ni katika wale ambao walikufa katika vita vya Uhud radhiyallahu anhu wa ardhah. Mama yake kusikia kusilimu kwa Mus'ab bin Umair, ajaathu wa akhrajathu min baitihi, akamweka na njaa na mwisho akamfukuza nyumbani. Wakana min an'ami nnasi aisha, na alikuwa ni katika watu walioneemeka kabisa, wanaoishi katika starehe sana. Sasa tasawar, mtu ambaye alikuwa aishi katika starehe, ghafla aambiwa toka katika nyumba, kijana mdogo. Fatakhashafa jilduhu takhashufa alhayya, ngozi yake ikaparara ikapindana kama mfano wa ngozi ya nyoka. Nyoka akivua ile ngozi yake, ile ngozi anaoivua vile inavyokuwa. Baada ya yule Mus'ab bin Umair anayetambulika kuwa akiishi katika nyumba ambayo kila anachokitaka amekipata, aishi katika maisha kama haya. Sababu ametamka shahada na kuwa Muislamu radhiyallahu anhu wa arda. Suhaib ibn Sinan ar-Rumi kana yu'adhabu hatta yafquda wa'yahu wala yadri ma yaqul. Suhaib ar-Rumi alikuwa akiadhibiwa mpaka akipoteza fahamu zake, hakijui kile anachokitamka kwa ile adhabu ambayo alikuwa akipewa. Haya yote yanawapata, lakini bado wameshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo hakuna kazi kubwa katika baadhi ya watu kuwatoa katika dini yao au kuwafanya wajifananishe na wasiokuwa watu wa dini yao. Lete kipindi tu kizuri, uweke ekta pale, ama ulete mchezaji umpe unyozi fulani, siku ya pili vijana wa Kiislamu watatoka, kila mmoja amenyoa kama yule player, sio afanana naye. Hawahitaji adhabu hao, hao wataka TV tu. Ukiwaonyesha kipindi hiki atafanana na kafiri, ukionyesha kipindi kile pole pole tu watatolewa katika dini yao bila ya adhabu. Masahaba waliadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakukubali kutanazal hata kidogo kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi dini yetu tuipata sahadi, hakuna mtu akulazimisha usitabikishe dini yako, lakini sisi wenyewe twajivua kutoka katika mambo mengi ambayo dini yetu imetuamrisha. Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu arda, na tukio la Ammar ibn Yasir limetajwa na wengi katika watu wa sira, kiasi cha kuwa laelezeka kuwa ni tukio lililotokea kweli. Yeye ni maula wa Bani Makhzum, alikuwa ni mtumwa wakamwachilia huru. Aslama huwa wa abuhu wa ummuhu, alisilimu yeye, baba yake na mama yake. Fakana almushrikun wa ala ra'sihim Abu Jahl, wakawa washirikina akiwa kiongozi wao Abu Jahl. Yukhrijunahum ila al-abtahi idha hamiyat ar-ramda, wakiwatoa katika jangwa wakati jua linapokuwa kali na ardhi inapokuwa moto. Fayuadhibunahum biharriha, kisha wawaadhibu katika ujoto ule walile jua la sehemu ya bara Arabu. Na nyote mwafahamu tukizungumzia jua kali la nchi kama ile huwa liko vipi. Wamarra bihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa hum yu'adhabun, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapita akiwaona waadhibiwa mbele ya macho yake. Faqala, akawaambia, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, subirini Enyi familia ya Yasir, hakika mauidi yenu ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nawaahidi kuwa nyinyi ni katika watu wa peponi. Hakadha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yualliqu quluba ashabihi biljanna billah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizifunganisha nyoyo za masahaba wake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anachokizungumza isipokuwa ni pepo. Leo lau kama mtu atakaa azungumze janna na nar, nafikiri watu wengine watasema huyu hana mazungumzo isipokuwa ni pepo na moto. Haya ndiyo makazi ya wanadamu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kile kinachotufurahisha sisi ni kuwa khutab za Jumaa tuanze kuzungumza kwa nini watoto wa Kiislamu wampata C minus wengi, kwa nini watoto wa Kiislamu wampata E wengi, kisha sisi tufurahia, ona bana Uislamu mambo leo. Ama ukizungumza janna na nar, adha mtakhallif, khe huyu yuko nyuma huyu, mpaka leo mambo ya pepo moto pepo moto. An-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yualliqu quluba ashabihi billah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona masahaba wakawa kila wanachokifanya wakifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakitarajia malipo yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata sisi tukiwalea watoto wetu leo, hatuwalei kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya Uislamu, la wallah. Kila anayemlea mtoto wake au wengi wanaolea watoto wao, amlee yule mtoto akimwambia fanya bidii bana, una mustakbali wako uangalie vizuri. Hatujui sisi leo tutaishi, kesho tutakuwa hai, hatuko hai, hatujui, lakini tuna hakika kuwa tutakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wale wataingia peponi na wale wataingia motoni, iyadhan billah. Tuko wapi hatujijui. Lau kama ingelikuwa tuwaambia watoto wetu mustakbali wenu fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, tafuta wewe mwenyewe unapopataka, fanya bidii, nenda katika pepo ya Allah. Na hii dunia ni mapito, wala usiiweke ndio nini malengo. Na hivi ndivyo Mtume صلى sallam akiwalea masahaba wake, sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Famata Yasirun fil adhab, baba yake akafa katika adhabu chini ya makafiri. Wata'ana Abu Jahl Sumayyata umma Ammar, na Abu Jahl akamdunga Sumayya umma Ammar bilhirba, mkuki mfupi ule katika sehemu yake ya mbele, akamdunga akamuua hapo hapo. Na huyu ndiye akarekodiwa kuwa ndiyo shahidi wa kwanza katika Uislamu, mwanamke akiwa ndiyo shahidi wa kwanza katika Uislamu, Sumayya radhiyallahu anha. Adhabu ilizidi sana kwa familia ya Ammar ibn Yasir. Wakawa wamwambia Ammar, na ashamuona baba yake na mama yake wakifa mbele ya macho yake, la natrukuka hatta tasubba Muhammadan au taqula fi Lati wal Uzza khairan, hatukuachi mpaka umtusi Muhammad ama uwazungumze vizuri miungu yetu Allata wal Uzza. Fawafaqahum ala dhalika mukrahan, akakubali kwa kuchukia lile jambo kwa ile adhabu ilivyomzidia. Wajaa bakian mu'tadhiran ila nabii sallam, huyu sahaba akaja akiwa yualia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ilifikia wakati ilinibidi nikutusi wewe mbele yao ili waniwache. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa udhuru katika hilo, na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Huyu amelazimishwa, moyo wake iman imetulizana, kwa hivyo halaumiwi kwa sababu ametenzwa nguvu katika jambo hili. Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu arda, kana al-mushrikuna yaqdhifunahu anwa'an min at-tankil, kila aina ya adhabu huyu sahaba aliadhibiwa. Waliweka makaa ya moto, kisha wakamchukua wakamvua nguo, wakamweka maungo yake juu ya makaa ya moto. Wasema, wallahi hakuna kilichozima makaa ya moto isipokuwa maungo yangu, mpaka ile makaa yakazima.
Huyu sahaba ana tukio baina yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuadhibiwa kwa kuchomwa moto maungo yake, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi chini ya Al-Kaaba. Faqala ya Rasulullah, ya Rasulullah, tizama imefikia hali gani? Akamfungulia mgongo tundu za yale makaa ya moto yalivyomchimba kwenye mongo yake. Ala tad'u lana, ala tastansir lana, tuombee Mungu hii adhabu ipunguzwe, hawa tuadhibu sana, tuombee nusra Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru. Dua pekee yake tunataka kwako dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Khabbab bin Arat, laqad kana fi man kana qablakum, kulikuwa katika umma waliopita kabla yenu, yu'ta birrajul fayuhfaru lahu hufratan, akiletwa mtu akichimbiwa shimo, thumma yudha'u alminshar ala mifraqi ra'sihi, kisha ukiwekwa msumeno juu ya kichwa chake katikati, fayuqta'u nisfaini, akikatwa vipande viwili, wayumshatuna biamshati alhadidi ma duna lahmihim wa 'azmihim, na wakichanwa kwa machanuo ya chuma baina ya nyama zao na mifupa yao. La yarudduhum dhalika an dinihim, hilo haliwarejeshi nyuma wao kuiwacha dini yao. Qala wallahi, na apa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadh-dhi'ba ala ghanamihi walakinnakum tasta'jilun. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza hii dini, itaenea hii dini. Haya ayazungumza wakati masahaba waadhibiwa, mpaka atakuwa msafiri atoka mji wa Sanaa Yaman aenda mpaka Hadramaut, hamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ile amani itakavyotanda kwa sababu ya kuenea kwa Uislamu. Wadhiba ala ghanami, na pengine aogope mbwa mwitu ni mnyama asije akavamia wanyama wake, lakini atakuwa haogopi watu kumvamia wala hataogopa hofu ya aina yoyote kwa sababu ya kuenea kwa Uislamu. Walakinnakum tastajilun, lakini nyinyi mna haraka. Mtume wa sallam amwambia huyu sahaba ambaye yuadhibiwa, nyinyi mna haraka. Awalea katika subra, katika hali nzito ile waliokuwa nayo. Billahi alaikum, lau kama angelikuwa mmoja wetu leo ndio yuko siku, manake nishasikia baadhi yao, natamani mimi ningelikuwa sahaba. Kebu tulia, we shukuru Mungu hapo ulipo, sema alhamdulillah. Nani waweza kusubiri subra kama hii? Nani aweza kusubiri? Leo wewe usifanye chochote, utusiwe tu wewe kwa ajili ya sunna ya Mtume sallam, ushakasirika na pengine upigane pale, pengine uache lile jambo. Ya nini bana? Ya nini bana? Fata sunna watu kutukana bana, kila mtu kuingilia. Na mmoja sema hii manhaj ya salafu salih nzuri, lakini da yataka subra hii. Kila mtu akusema wewe. Hatuwezi sisi. Masahaba wa Mtume sallam walisubiri katika hali kama hii. Ammi yako ndiye anayekuadhibu, baba yako ndiye anayekuadhibu, ndugu yako yukuadhibu. Mkiingia katika vita wapambana wewe na baba yako aliyekuzaa, yuko upande wa pili. Soma katika sira uone masahaba walipambana watu na baba zao wazazi. Hili jambo si la mchezo, lataka subra na mtu kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo washirikina walikuwa wakiwaadhibu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na qaimatul mu'adhabin fi Allah subhanahu wa ta'ala tawilatun wa mu'limatun jiddan. Lau kama tutatizama sasa hivi listi ya wale walioadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni listi ndefu sana, ndefu sana. Na adhabu ukizitizama zaumiza wallah, ni adhabu waliadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakar radhiyallahu anhu arda Aliwanunua wengi katika watumwa ambao wamesilimu, akawa yuwawachilia huru. Na wale anaowanunua Abu Bakar ni almustad'afin min arraqiq almuslim, madhaifu katika watumwa wa Kiislamu. Faqala lahu abuhu Abu Quhafa, baba yake akamwambia Abu Bakar, law annaka a'taqta rijalan jaldan yamna'uk au yamna'unak, ungelinunua watumwa wenye nguvu ili kesho wao watasimama na wewe ikiwa kuna jambo lahitaji nguvu, wale waume watasimama na wewe watakuhami. Fabayyana lahu Abu Bakr annahu yuridu bidhalika wajha Allahi lalmanaa. Abu Bakar akamwambia baba yake, mimi sifanyi kwa sababu nataka wale kesho wanufaishe mimi, la wallah, mimi nafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanazalat al-aya fa amma man a'ta wattaqa وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى إلى قوله وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. الله سبحانه وتعالى أمwambia Abu Bakar, wala sawfa yarda, ataridhia kile nitakachomlipa. Ataridhia Abu Bakar radhiyallahu anhu kwa kile nitakachomlipa. Na ambaye atawafahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tadhhiya na kujitolea walikokufanya, wallahi yaarifu qubh wa khubth ar-rafidha. Hapa ndio utafahamu uovu na uchafu walionao mashia, wale ambao baadhi yetu hapa hukaa tukasema ni ndugu zetu. Yani mtu kama Abu Bakar radhiallahu anhu aliyejitolea kwa nafsi yake na mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna chochote anachokipata ambacho ni cha faida ya kidunia kabisa, yote ayafanya lillah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amsifu katika kitabu chake, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda. Leo aje mtu aseme Abu Bakar kafiri, nasallallahu alafiyatu wassalam, wa anta tajlis ma'ahu ta'kul ma'ahu wa tashrab wa tadhhak ma'ahu. So Abu Bakar kafir, sallallahu alafiyatu wassalam. Almuhim, katika wale waliopata udhia kama tulivyotaja ni wengi, na hakuna shaka kuwa Waislamu pamoja na udhaifu wao kanu yarghabuna fi difa'i an anfusihim, walikuwa wana raghba ya kujihami nafsi zao. Kwa nini tudhulumiwe? Kwani sisi hatuwezi kujisaidia angalau hata ni kidogo? Wapo ambao walikuwa na fikra kama hivyo, haswa katika vijana ambao walikuwa na nguvu zao. Qad ata Abdurrahman ibn Auf wa ashabuhu ila an-nabi sallam bi Makkah faqalu ya nabiy Allah kunna fi izzatin wa nahnu mushrikun. Abdurrahman bin Auf na wenzake katika vijana wana nguvu wamwambia Rasulullah, sisi tulikuwa katika izza tukiwa washirikina. Falamma amanna sirna adilla, leo tumekuamini na kukufuata tumekuwa wadhalilifu. Kwa nini tuwe wadhalilifu sisi tukiwa Waislamu na tulivyokuwa washirikina tulikuwa na izza? Qala inni umirtu bil'afu fala tuqatilu alqawm, bado sijaamrishwa kuwapiga vita, mimi nimeamrishwa kuwasamehe. Kwa sasa hatujafikia katika daraja hiyo, itafika wakati wake. Na hapa kuna funzo kubwa sana kwa wengi katika Waislamu leo, katika wakati ambao Waislamu hawana uwezo, hawana nguvu za kukabiliana na nguvu walizonazo kufaru. Kamwona mtu ana lazima ajivurumize katika mambo ambayo hajakalifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha natija yake ikawa si mzuri. Tizama wewe, sehemu ngapi ambapo vijana wamekusanyika tuanze jihad fi sabilillah. Jihad haina kiongozi, jihad haieleweki, silaha watazitoa wapi, jihad ya watu madhaifu maskini, kisha mwisho wa kwisha wakimalizwa, ilikuwa twajaribu. Masala ya Uislamu na damu ya Muislamu haiendi kwenye majaribio. Maadamu hamuna uwezo, bakini katika hali ya kusubiri kama alivyosubiri Mtume sallam na masahaba wake. Itafikia wakati muna uwezo, mwatengeza silaha zenu sasa wenyewe, muna jeshi la kisawasawa, muna kiongozi anayewaelekeza, mwaifahamu dini yenu kisawasawa, si waingia hata hizo ahkam za jihadi zenyewe huzifahamu.
Kamwona mtu ajiingiza akajivisha visha mambo humu ndani, akaingia kwenye supermarket, watu wauza mkate na mayai kule wakinunua, eti ajilepua yeye ankufa shahidi. Shahidi ulipigana na nani? Shahidi waua watu wambeba mkate na maziwa supermarket, wenda zao nyumbani, wewe wamaliza wasema mimi nakufa shahidi. La wallah. Na hii yote yatokamana jahili ya kutofahamu Uislamu. Na ukisoma tarehe ya Uislamu utaona kuwa Mtume SAW sallam aliamiliana na makafiri vipi wakati alivyokuwa dhaifu, na aliamiliana vipi alivyokuwa ana nguvu. Na hayo tutakuwa tukiyasoma kila tukisonga mbele biidhnillahi taala. Na haya masomo tuyasoma sio kuwa tusoma kwa ajili ya kujifurahisha na kupamba barza, manake wapo watu wapenda hivi visa. Lau kama hapa ningelikuwa nasomesha fiqh, nafikiri wengi wenu huyo angetikisa kichwa, huyo akaenda zake. Mambo mazito hafahamu. Tuzungumzie ahkam na masail na hadith na sharh na mufradat na nini, jamaa atasimama hapo, huyo endeza, bana hata sielewi. Lakini kama ni visa, mashaallah, tuweza zungumza hapa mpaka asri, hatuchoki, sababu ni visa, watu wapenda kusikiza. Ingawa haya tunayoyazungumza ni ya haki na ni ya kweli, yamethubutu, lakini lengo kubwa, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, ni mazingatio kwa wale wenye akili. Soma, sikiliza, zingatia tarehe ya kukumbusha wewe kuwa alikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana na hali mbalimbali alizokuwa akikabiliana nazo, na wewe pia namna alivyokabiliana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali mbalimbali alizozikabili. Hakuna kipya kitakachokuja kwako ambacho hakukumbana nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walikuwa vipi katika hali yao ile, na wewe pia uwe kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri pamoja na adhabu hizi walizokuwa wakiadhibiwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui mmeona watu wakifanya maandamano, mmeona masahaba wakifanya maandamano wakaanza kuharibu haribu nyumba za watu, wakalepua lepua, wakaharibu, wakavunja vitu vya watu. Fanya maandamano, tuenda kwa nani? Tuenda kwa Abu Jahal, tunataka haki yetu. Kwa Abu Jahal. Abu Jahal atatupa haki yetu. La wallah, bali waliamiliana nao na utulivu na subra, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalea katika hali kama hii, wala hakufanya fujo, kwa sababu dini ya Uislamu si dini ya faudha, si dini ya fujo, ni dini inayokwenda katika kila jambo na hikma na utulivu. Kila kitu kina mahala pake. Wallahu almusta'an. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fiik.